Maji safi na salama ni hitaji muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wanyama, mimea na viumbe wengine katika jamii, lakini pia katika mahitaji ya kiuchumi. Nchi yetu imejaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji kama vile mito, maziwa, maji chini ya ardhi, malambo, visima, mabwawa na maeneo ya chepechepe. Pamoja na kuwa na vyanzo hivyo muhimu, nchi yetu bado inaendelea kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji katika baadhi ya maeneo sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Katika baadhi ya maeneo nchini kwa kiasi chake, bado wananchi hupambana kupata huduma hii ya maji safi na salama. Maeneo yenye changamoto hizi, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji inaona umuhimu wa kuwafikishia huduma ya maji wananchi wake kwa njia ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa visima virefu na mabwawa ambapo maji huweza kuvunwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi. Uvunaji wa maji ya mvua, yani rainwater harvest, ni moja ya njia mbadala ambayo inaendelea kujijengea umaarufu na umuhimu mkubwa katika sekta ya maji na pia kama nyongeza ya vyanzo vya maji katika maeneo husika. Kufuatia agizo hili, ili kutekeleza ama kutayarisha miundombinu husika kwa ajili ya miradi hii ya uvunaji maji ya mvua kwa njia ya mabwawa, iko miongozo mbalimbali ya kutangaza ama kuelekeza matumizi yake nchini. Miongozo hiyo imelenga kueleza, kuelekeza na kuwezesha njia sahihi ya utumiaji, uvunaji maji ya mvua kwa kuzingatia viwango na thamani ya maji ya mvua iliyowekwa kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na ustawi endelevu wa jamii. Miongozo hii ya uvunaji wa maji ya mvua inakwenda sambamba na Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002. Hapa ni ofisi ya maji Bonde la Rufiji mkoani Iringa. Tunapozungumzia Bonde la Rufiji linaundwa na mikoa 10 ambayo ni mikoa ya Mbeya, Njombe, Lindi, Iringa, Dodoma, Singida, Tabora, Morogoro na Pwani. Moja ya shughuli kuu ya bodi hii ya maji ni kushirikiana na wananchi ambao ndio watumia maji katika kutoa elimu ya kulinda, kutunza, kusimamia na kuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira. Hapa ni katika bwawa la Masaka, katika bonde la Rufiji, kata ya Masaka, wilaya ya Iringa vijijini, mkoani Iringa. Hili ni moja ya baadhi ya miradi ya mabwawa ambayo TBC imebahatika kutembelea na kujionea ni kwa kiwango gani miradi hii imetekelezwa kufuatia juhudi za serikali ya awamu ya sita kupunguza ama kuleta unafuu mkubwa wa adha ya ukosefu ama upatikanaji wa maji ikiwa ni njia mbadala. Bwawa la Masaka liko katikati ya vijiji viwili ambavyo ni kijiji cha Makota na Sadani.
Kimsingi vijiji vinavyozunguka bwawa hili kwa muda mrefu vimekuwa na uhaba wa maji. Baada ya kubaini kwamba kwa kiwango kikubwa wana uhaba wa maji hasa katika matumizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo, mifugo, matumizi ya nyumbani, bodi iliweza kutafuta eneo ambalo linafaa ili kuhakikisha kwamba inaendeleza, inahakikisha maji yanapatikana kwa ajili ya matumizi ya watu wanaozunguka eneo hili. Kwa msingi mkubwa ulikuwa ni uhaba, ndio uliopelekea bodi itafute ni eneo gani, na tukafanikiwa kupata hapa ambapo kimsingi pako vizuri kwa maana ya kuweza kuhifadhi maji ambayo yatatumika kwa matumizi mbalimbali.
Bwawa hili ni kubwa la kutosha, lakini nini ujazo wake na endapo mvua Zitakosekana kwa muda usiopungua miaka 2 ama 3, bwawa hili linaweza kukidhi mahitaji ya wananchi kwa kiwango gani?
Kwenye upande wa muda gani bwawa linaweza kuishi, kimsingi limedesainiwa kwa miaka 50. Bwawa linaweza kupunguza uwezo wake kwa sababu kuu moja. Kama kuna mmomonyoko wa udongo juu ya catchment, mvua zikinyesha zina tabia ya kuleta udongo. Ule udongo ndio una uwezo wa kupunguza uhifadhi wa maji kwenye bwawa. Ili liweze kuishi sana, maana yake shughuli zozote zinazofanyika juu ya kidakio zinatakiwa zisiwepo. Kwa hiyo tumedesign miaka 50, lakini kama kutakuwa na conservation kwenye upstream catchment inayoleta maji hapa, inaweza kuishi zaidi ya hapo. Kama mnavyoona eneo letu kimsingi halijashambuliwa na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba bwawa hili lidumu zaidi ya miaka 50, na kwa sababu tumeshalijenga na bodi baada ya kukamilisha kujenga kwa hatua tuliyofikia, ilichukua hatua ya kuhakikisha inaunda jumuiya ya watumia maji kwenye eneo hili la bwawa ili tuendelee kulilinda, tuendelee kuzuia shughuli zozote za kibinadamu ambazo zinaharibu mazingira na kusababisha kuwe na mmomonyoko ambao mvua zikinyesha mchanga unatoka huko juu na kuja kwenye bwawa. Kwa hiyo kama hayo yote kimsingi tumeshajipanga na tunafanya, kwa hiyo tuna uhakika bwawa litaishi muda mrefu. Kimsingi nianze na sifa za bwawa kwa ujumla wake. Bwawa hili kwa marefu lina mita 260 kutoka kina cha mto kwenda juu, yani height, lina mita 14. Kwa hiyo likijaa full litakuwa na urefu wa mita 12 kabla hajaanza kumwaga, mita 12.5. Kwa hiyo kwa kina hicho lina uwezo wa mita za ujazo 439,000 ukilinganisha na matumizi kwa mwaka mzima kwa wananchi eneo hili ni 200,000. 200,000 tunazungumza kwa ujumla wake wa mwaka mzima, lakini utagundua kwamba kipindi cha masika kama hii matumizi makubwa sio moja kwa moja kwenye bwawa. Mvua zinanyesha, watu wengine wanakinga na nini. Lakini kwa hiyo kipindi cha kiangazi maana yake inakuwa kifuku inakuwa ni chini zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa likijaa fulu lina uwezo wa kuhudumia kwa muda mrefu zaidi.
Suala la elimu kwa watumiaji maji ambao ndio wananchi wenyewe katika vijiji hivi ni muhimu. Na je, ni kwa namna gani elimu imetolewa kwa wananchi hawa kulinda vyanzo vya maji ili viweze kutumika kizazi hadi kizazi?
Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa kushirikiana na serikali za vijiji, kwa kweli tumeendelea kabla tu hatujaanza hata zoezi la kujenga bwawa, tulianza kujenga uelewa wa nini tunaenda kufanya, umuhimu wake ni upi, na kwa kuwa mwitikio ulikuwa ni mkubwa na kila mmoja alikuwa tayari, wananchi kimsingi wameshaelewa umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanatunza maeneo haya. Kwa hiyo na kwa kuwa zoezi hili ni endelevu, hatutaacha. Na muhimu zaidi, ndio maana tulienda kuunda chombo cha jumuiya ya watumia maji. Hawa ni jicho letu kwenye bonde, kwa sababu wanatokana na wenyeji wanaoishi kwenye maeneo haya. Kwa vijiji vyote hivi vinavyozunguka bwawa hili, sio tu vijiji vitatu, hata vilivyoko juu zaidi ya vijiji 6 ambavyo vinazunguka bwawa hili, tumeunda jumuiya kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa ni askari, ni mlinzi wa rasilimali zetu hizi za maji. Kwa hiyo tutaendelea kutoa, na mara nyingi watu wanaendelea kufanya mikutano kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuelewa, kuelewa, kuelewa ili tuwe na kitu ambacho kitadumu kwa ajili yetu na vizazi vijavyo.
Mhandisi Simkonda anaafiki agizo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusisitiza juu ya njia hii mbadala ya uvunaji maji ya mvua, kwani kwa hakika hupunguza kabisa suala la tatizo la maji katika eneo husika katika sekta zote.
Kimsingi katika nyakati hizi za mabadiliko ya tabia nchi, mvua hazitabiriki. Na kwa kuwa hazitabiriki, njia pekee ambayo ni suluhisho ni kuhakikisha mvua ikinyesha yoyote ya kiwango chochote, tuyadake yale maji, tuyahifadhi, ili wakati wa kiangazi ambao kimsingi ndio tunapata shida kubwa, wananchi wapate maji.
Hakika njia ya uvunaji maji ya mvua kwa njia ya mabwawa ni njia mbadala ya kuongeza vyanzo vya maji na vilevile upatikanaji wa maji ya uhakika kwa kipindi endelevu. Maji ya matumizi lazima yawe safi na salama. Nini kuhusu tiba ya maji ya mabwawa ili wananchi wawe na uhakika wa matumizi?
Kwa asilimia kubwa huwa ni maji yenye ubora, lakini itakapotokea kwamba water quality analysis imefanyika na kuna changamoto yoyote fulani ambayo kwa matumizi ya binadamu hayafai sana au yana shida kidogo, yanapotaka kuchukuliwa chini lazima yapite kwenye treatment plant. Kwa hiyo wenzetu wanaohusika na usambazaji kwa vyovyote vile lazima wayatibu kabla hawajawapelekea watumia maji.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa mabwawa haya yanajengwa ili kusaidia upatikanaji wa maji kwa wananchi, hasa walio kwenye maeneo ya ukame ama uhaba wa maji.
Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna pekee ambavyo amelitizama kwa jicho la pekee hasa sekta ya maji na kuhakikisha kwamba maji yanaweza kupatikana karibu na wananchi. Kwa hiyo tunachoweza kuomba kwamba maeneo mengi bado wana changamoto ya upatikanaji wa maji haswa maeneo ya vijijini. Ujenzi wa mabwawa kama haya ni suluhisho. Kuna mahala ukitizama ni namna gani wanaishi yaani huwezi amini, lakini kwa maeneo ambayo tumeweza kujenga mabwawa tumeona ni namna gani ambavyo wanayapokea kwa shukrani kubwa. Inaweza ikawa ni ngumu Mheshimiwa Rais kuzipata moja kwa moja kwa sababu hawajafikishiwa vyombo vya habari maeneo yale, lakini sisi ambao tunatembea huko vijijini tumekuwa tukiona moja kwa moja wananchi ambavyo wanashukuru kwa uwepo wa miradi kama hii. Kwa hiyo ni ombi letu kwamba kwa kuwa tayari tumeshatambua maeneo mengi, tunachoweza kuomba ni uwezeshwaji kuhakikisha kwamba na huko tunaendelea kutekeleza na bado tunaendelea kufanya hayo. Bodi ya Maji Bonde la Rufiji tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu ni bonde pekee ambalo miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme ipo kwenye bonde hili. Tuna bwawa la Mtera, tuna Kidatu, tuna Kihansi, lakini kuna ujenzi unaendelea kwenye bwawa la Nyerere Rufiji. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba miradi mikubwa inayojengwa kwenye bonde hili inakuwa endelevu.
Kwa upande wake, Mheshimiwa diwani wa eneo hili la kata ya Masaka, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa, anaeleza ni kwa jinsi gani mchakato mzima ulivyokuwa kuanzia wazo na umuhimu wa mradi huu kuletwa kwa wananchi kufuatia nia njema ya serikali.
Mradi huu ni mahitaji ya wananchi. Wakati mwingi sisi hatuna mawazo yetu binafsi tunayoyawasilisha kwa serikali au kwa taasisi za serikali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Mwanzo kabisa huwa ni hitaji la wenyewe. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kata hii ambayo ina vijiji vitatu ina changamoto ya maji ile ya moja kwa moja, tulianza kutafuta namna pekee ya kutatua. Wakati huo tunaanza, hatukufikiria bwawa, tulifikiria kwenye vyanzo vya asili ambavyo ni mito midogo midogo na vijito. Lakini baadaye tulikuja kugundua changamoto inayotukuta katika hivyo vyanzo, kuna muda vinakauka kabisa. Lakini vikikauka, sio tu kwamba tunapata madhara ya kukosa maji. Mtangazaji, wewe ni shahidi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anasimamia ujenzi wa zile hydroelectric power kwa ajili ya kuzalisha umeme zile megawati 2000. Hata huko maji nako yalikuwa hayaendi.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kuua vitu viwili kwa wakati mmoja, kwanza chanzo na mahitaji ya watu, lakini pia hata hizo hydroelectric power zilikuwa haziwezi kupata maji. Kwa hiyo tukaibua wazo la kutafuta maji mbadala, lakini kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mimi namuita ni mwamba wa kisiasa, kwa kuona mawazo ya watu yanayohusiana na shughuli hizi yanaanza kupata kibali mbele zake. Tulipoanza kufikiria njia mbadala na kuliwasilisha wazo katika vyombo husika, tulikutana na mawazo katika vyombo husika yenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa katatueni changamoto za maji kwa kutafuta vyanzo mbadala. Kwa hiyo ni kama mawazo yaliibuka kwa wakati mmoja, na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake wakawa wako katika mawazo hayo. Ukiangalia kutoka mpango mpaka utekelezaji ni vitu ambavyo vimekuwa kwa muda mfupi kiasi kwamba ni ishara tosha kwamba serikali hii inayo nia njema sana kwa wananchi wake. Kwa hiyo baada ya pale watu wa Rufiji kwa maana ya bonde la Rufiji walipita kufanya survey. Hawakufanya hapa tu, yalikuwa maeneo mengi, lakini kwa sababu za kitaalamu waliona hapa panafaa, wakamaliza survey na moja kwa moja mradi huu ukaanza.
Mheshimiwa Diwani anaendelea kumwaga sifa nyingi akieleza kuwa mradi huu umejengwa na wananchi wenyewe, ikiwa ni wataalamu kutoka ndani walioajiriwa na serikali, na fedha zilizotumika katika kujenga mradi huu ni fedha za ndani. Haya ni mafanikio makubwa.
Mradi huu unatekelezwa na wazawa. Waliojenga mradi huu ni mainjinia wetu hawa hawa vijana wetu tuliowaajiri serikalini kwa force account. Ukiangalia nature ya mradi ungeweza kupewa kandarasi ungegharimu zaidi ya bilioni 3, lakini umegharimu nusu tena, na tena nusu kidogo, lakini mradi umekamilika. Sisi wananchi wa mkoa wa Iringa na hususani kata hii ya Masaka tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunafikiria kwamba kama majaribio haya alikuwa ana mashaka nayo, tunamuondoa wasiwasi. Ni majaribio sahihi sana na kwa wakati sahihi. Kama itampendeza Mwenyezi Mungu akaendelea kupata marafiki ambao wana uwezo wa kumpa sapoti, au serikali yetu ikapata nguvu ya kuendelea kukusanya kodi zikafikia malengo, basi aendelee kufanya haya katika maeneo mengine, kwa sababu ndio mkombozi pekee kwa Watanzania.
Kwa mamlaka alionao Mheshimiwa Diwani katika eneo hili, anaelekeza kuwa mradi huu umeshakamilika kwa 100%. Hivyo RUWASA itimize wajibu wake kwa kuhakikisha maji yanasambazwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi pamoja na wadau wengine ambao nao watahusika na mradi huu.
Kwa maana ya hatua ya kwanza imeisha, kwa sababu wanaotekeleza miradi hii mpaka ifikie kwenye mahitaji sahihi ni idara mbili tofauti. Jambo la kwanza naweza nikawapongeza hawa watu wa mradi wa bonde la Rufiji kwa sababu wao wameibua wazo, wamelitekeleza kwa wakati. Tuwaombe sasa watu wa RUWASA ambao wanahusika na mamlaka ya maji safi na salama ya kunywa, miundombinu ya kukusanya maji iko tayari, ni jukumu lao sasa kuhakikisha nao wanachukua sehemu yao. Namba moja. Namba mbili, tuwaombe watu wa Wizara ya Kilimo kwa maana ya kitengo cha umwagiliaji kwamba mradi huu tayari kwa maana umeshakamilika, miundombinu yao ya kutoa maji kuipeleka kwenye shughuli za kilimo imeshatengenezwa. Ni jukumu lao sasa kufika hapa na kuona wao wanafanya nini kwa ajili ya kusaidia mashamba zaidi ya ekari 500 kulimwa msimu wote wa mwaka. Lakini tuwaombe watu wa mifugo nao wafike hapa waone sehemu yao ya kufanya ili tuweze kuwa na mifugo safi na salama, na tuache zile biashara za uchungaji twende kwenye ufugaji, kwa sababu kama hauna miundombinu ya kufuga we ni mchungaji tu, huwezi ukawa mfugaji. Sasa watu wanaohusika, watu wa mifugo waje kwa ajili ya hilo. Sambamba na watu wa mifugo, hili bwawa lina package 4.
Pakeji ya uvuvi iko hapa ambayo nafikiri ndio sasa itaanza kurescue maisha ya watu mapema kabisa, waje kupanda samaki. Na bahati nzuri maji yetu haya yana mabwawa rafiki ya watu binafsi ambayo yana samaki na wanastawi sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kuja kufanya utafiti mrefu, ni kwenda tu kujiridhisha mabwawa jirani ya watu binafsi ambayo yanafuga samaki na kuona kazi ambayo inafanyika. Sasa haya wakati fulani yanasababishwa na watendaji hawa ambao serikali inawalipa fedha. Kama watu wa Rufiji wamefanya kazi kwa spidi na sisi wananchi kama ambavyo wametuamini, tumetoa ushirikiano, bwawa limeisha. Kama bwawa hili halitatumika mpaka kufika mwaka 2024, sio kwamba serikali imeshindwa. Watu walioajiriwa na serikali na wanalipwa kodi na serikali ndio wameshindwa kuwajibika, na hao ndio tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia.
Bwawa hili mbali na kuwa chanzo cha upatikanaji maji, pia ni eneo la uwekezaji, na hii itainua kipato cha mwananchi mmoja mmoja na wananchi wa eneo hili kwa ujumla wake.
Watu wa umwagiliaji wanajua tangu tunaweka jiwe la msingi na pakeji ya bwawa hili wanajua na wamefika. Watu wa kilimo wamefika, sio mara moja, zaidi ya mara tano. Wanajua na wameshaoneshwa zile korido ambazo zinapaswa kupitiwa na ile mifereji kwa ajili ya kufikia mashamba ya umwagiliaji. Lakini sio tu, wameshafanya hata tathmini za nini kinahitajika na gharama gani kwa ajili ya zile korido ambazo zinatakiwa. Lakini watu wa uvuvi ni halmashauri ambao wao ndio watakuwa wakusanyaji wa kodi na ushuru nambari moja. Nafikiri pia hawa watu wa halmashauri walitakiwa wao wameshafika, kwa sababu tukivua samaki hapa kutalipwa ushuru, halmashauri itapata mapato, na hayo mapato ndio yataweza kugharamia shughuli za halmashauri, lakini asilimia 40 shughuli za maendeleo.
Mheshimiwa Diwani anamalizia na wito wake kwa wananchi juu ya uhifadhi wa vyanzo vya maji na mazingira na umuhimu wa bwawa hili katika kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani.
Plani ya mradi ulitakiwa ujae kwa season mbili za mvua, ambayo ya kwanza ni hii ambayo kwa mazingira ya huku inaisha Mei, na ya pili ni 2024 Januari na inaisha Mei. Kwa hiyo tunategemea kufikia water level, sio kwamba ndo kipimo cha watu kuanza kutumia. Tunategemea maji yanapokuja kufikia hiyo water level yawe yameshaanza kutumika. Kwa hiyo mimi ninategemea kama hivi vyombo vingine vitatu nilivyovitaja vitakuja kufanya majukumu yao kwa wakati, maji haya tunapofika mwakani, mwaka 2024 Januari, yawe yameanza kutumika. Bwawa hili litakapojaa litakuwa linazungukwa na mazingira ya asili. Hivyo tuna kupitia TBC tunawatangazia Watanzania wote na si Wanairinga tu kwamba sasa yapo mazingira rafiki mazuri yanayoitwa Masaka katika wilaya ya Iringa na mkoa wa Iringa, karibu kwa ajili ya uwekezaji kwa mkoa huu wa Iringa na mji huu. Hapa ndipo patakuwa ni jirani kuliko maeneo yote palipojaza maji mengi kwa wakati mmoja. Tunawakaribisha watu kuja kuwekeza ili watu waanze kuja kufungia harusi zao hapa, watu waje kupumzika hapa, lakini watu watafute mitumbwi midogo na boti kwa ajili ya kwenda kubarizi huko, maana maji haya yatakapojaa eneo hili lote litakuwa limezungukwa na maji. Kwa hiyo unaweza ukapanda boti yako ukaenda ukapiga picha milimani kule. Ahadi kwa Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa kata hii ya Masaka tutalinda vyanzo hivi, tutalinda kwa gharama yeyote, achilia mbali sheria. Hatujajenga bwawa ili tufunge watu lock up jela. Sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana na kupokea fedha nyingi kiasi hiki, tutalinda vyanzo hivi kwa gharama yoyote ili viwe kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Hiki ni moja ya kijiji katika kata hii ya Masaka kijulikanacho kama Sadani, ambapo wanakijiji katika eneo hili wanaeleza juu ya umuhimu wa bwawa hili na shukrani zao kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa kuja na miradi kama hii ya uvunaji wa maji ya mvua ili kupunguza adha kubwa iliyokuwa inawakabili.
Sisi kama wakazi wa kata hii ya Masaka, mradi huu tumeupokea kwa furaha kubwa kwa sababu zifuatazo. Mradi huu wa uvunaji maji unakuja kutatua changamoto ambayo wakazi wa kata hii ya Masaka walikuwa nayo kwa muda mrefu. Wakazi wa kata ya Masaka walikuwa wanapata maji kupitia mito, kwenye mito ambayo maji sio safi na salama, lakini pia kwenye visima. Lakini pia walikuwa wanapata maji kutoka umbali mrefu. Kwa hiyo tunaamini mradi huu ukikamilika, wananchi utakuwa umesogeza huduma kwa wananchi na utatatua kero yao kubwa ya wananchi. Changamoto kwenye kata hii ya Masaka ni kubwa kwa sababu hatuna maji safi na salama, lakini pia hakuna miundombinu ya maji, kwa maana miundombinu iliyokamilika ya kuwafikishia watu maji. Kwa mpaka sasa wananchi wa kata hii ya Masaka wanapata maji kutoka kwenye sehemu hizo ambazo nimezitaja, ambako huko kwenye mito wanapata maji ambako sio salama. Kule kwenye mito maji yanapatikana, lakini kuna mifugo inakunywa huko. Kuna maji haya hayo machache yanatumika pia kwenye kilimo. Yatakavyosambazwa basi itakuwa imetatua hiyo changamoto ya maji. Kwa hiyo tunaamini sasa mradi huu ukikamilika basi utasaidia kwenye kuzalisha kwenye hayo mazao. Lakini pia tutaepukana na kilimo cha kutumia msimu wa mvua. Sasa tutaenda kumwagilia na tutakuwa na uzalishaji wa msimu mzima. Hiyo baada ya kuzalisha tukianza kuzalisha kwa msimu mzima, maana yake wananchi watakuwa na kipato kikubwa ambacho kitatoka kwenye kilimo kupitia umwagiliaji kupitia maji haya.
Mimi nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Mama Samia kwa sababu amesikia kilio cha wanamasaka na kilio cha wanawake wa kata hii ya Masaka, kwa sababu tulikuwa tunapata maji kwa umbali mrefu, lakini pia tulikuwa tunapata maji ambayo si safi na salama. Mradi huu ukikamilika, kwanza kabisa tutakuwa tumeepukana na changamoto nyingi hasa za ufuataji maji umbali mrefu, lakini pia tutakuwa tumeepuka zile changamoto za kutumia maji machafu. Mimi kama mwanakijiji na mwanajamii wa kata ya Masaka, baada ya mradi kukamilika, tunatarajia tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji, lakini pia tutafuga kwa wale ambao tulikuwa hatufugi, tutakuwa tumepata maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo yetu, lakini kwa matumizi ya majumbani.
Naam, hayo ni ya huko Iringa katika bwawa la Masaka. Kama tulivyosikia, mradi wa bwawa katika eneo hili kwa ajili ya uvunaji wa maji ya mvua utawaneemesha wananchi wa eneo hili katika shughuli na nyanja mbalimbali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.